Iko baba, karibu sana.
Petroli iko?
Iko, angalia kwa bei.
Ah, very good. Sasa ebu
Yes. Nijaze.
tuweke 5000. Ya, weka 5000.
5000 eh? Asante.
Ah, haya.
Shika pale.
Eh.
Bro, nishaweka.
Oh, ushaweka? Sawa sawa.
Unalipa na paybill eh?
We, ndio ianze kunikata pesa hapa.
Bro, tuko na paybill haikati hata shilingi bro.
Oh.
Yes, tuliweka hiyo kwa sababu yenyu.
Oh.
Ah, sawa.
Oh, sawa sawa.
Tafadhali.
Asante.
Okay. Yeah, so
Tunakupea kidogo.
Sawa sawa bro.
aya, okay, sawa sawa.
Yeah.
Aya. Yes. Eh? So Pius, eh?
Togende tuanze anze kwenda.
No. Sasa ni sawa Pius.
Unajua mzigo sasa inanilalia.
So si basi mlipe. Just pay that guy hiyo ya mafuta. Yes.
Mimi ndio nalipa hii bill.
Si ni 5000 tu mlipe ya mafuta tunagawana. Utamlipa 5000 lakini nitakupea 2500 tugawane.
Thomas, haukuniambia ni mimi nilikuwa nalipa gari ya mafuta tena.
Pius, Pius.
Haukuniambia nasimamia.
Pius. Hii ni common sense. Wewe umeniomba lift Pius, si ndio?
Ah, hii sasa unaniweka kwa hapana bwana.
Ngoja Pius. Pius, umeniomba lift. Nikakutoa wapi?
Rongai.
Ukasema, ukaniuliza unaenda Kisii, nikakwambia sawa naenda Kisii. Nikakuja all the way kutoka Kawangware mpaka Rongai, Pius kukuchukua.
Kweli.
Nimekuchukua Pius. Kwa barabara, tumefika Suswa, mahindi choma, haujanunua kitu. Tumefika Narok, haujanunua kitu.
Choma unajua inanipea homa choma.
Si Narok ungenunua nyama basi tukule. Wewe simame.
Nyama unajua vizuri, nyama unajua sipendi mafuta saa hii, I'm working out.
Pius, Pius. Just lipa hiyo bill tugawane, tuweke mafuta tufike. Mafuta imeishia hapa Kegati.
Ah, Thomas.
Wa.
Lakini Kegati si Mungu ni mzuri, tumepata mafuta hapa. Tulikuwa na wasiwasi tutafuel wapi?
Ni sawa, ni sawa, lakini Pius toa tu.
Tuko na mafuta hapa Kegati.
Ona vile umebeba mizigo. Sijakuuliza kitu. Tumeshikwa mara 10 hapa kwa barabara juu hizi mizigo zako. And you are here saying that you don't want to put fuel.
Mizigo gani? Ni mkate tu nimebeba, mkate ya United.
Mkate yenye umekataa tukule. Umekataa tukule.
Utamu ya hii mkate ni mkikula kama mko familia.
Ah, we.
Unataka tuikule tukiwa wawili?
Wacha maneno mingi, lipa. Pius lipa.
Thomas.
Ah, shuka.
Eh?
Shuka. Shuka bwana.
Sasa nashuka naenda wapi?
Ah, shuka bwana. Yaani wewe kazi yako unapewa lift, hauchangii kitu kwa barabara. Mtu ukipewa lift hata nunulia dereva ndizi.
Haukuniambia.
Haunipigishi story kwa gari. Mimi nimenyamaza karibu nilale tuingie huko escarpment.
Haukuniambia.
Umenyamaza ndi. Muziki zenye unaniwekea hapa ni muziki zimeoza ati huko na Bluetooth niwashie niweke muziki yangu. Unanizoea, umebebana kila kitu kwa hii gari.
Hata kama umekasirika usiite Bluetooth Bluetooth.
Sijakuuliza. Ah, we, unashuka hii gari. Sawa sawa. Ema, lift, mumezoea lift bwana.
Lakini mimi hukuniambia.
Saidia bwana hata nyinyi. Hii gari inaenda service. Hii gari iko na tear and wear. We unakuja tu pande tu bure. We wabacha bana.
Na kitu ikaniambia.
Watu wa lift mnazoea watu wa magari bwana.
Kitu ikaniambia panda shato.
Shuka bana.
Kitu ikaniambia panda shato.
Shuka. Shuka, ungepanda hiyo shuttle. Shuttle ungepanda bure.
Yaani sikujua napandishwa lift.
We, wacha.
Lift yenyewe nilikungoja for 6 hours ndio ukafika.
Unalipa ama ulipi?
Eh?
Unalipa ama ulipi? Juu hapa tunashikwa.
Mimi mbele nyuma kitu niko nayo ni imani tutafika Nairobi.
Unalipa ama ulipi?
Hiyo tu.
Nitie manager.
Eh?
We manager bro, nitie manager hapa hivi.
Yeah bro. Okay.
Yaani mtu tu unakuja tu, umepewa lift, hauchangii kitu, haupigi story. Ah bana, kwendangi hivyo bana.
Nachangia nini? Nachangia nini?
Mnakula rahisi bwana. Mnakula rahisi.
Ndio hapa shida iko wapi bro?
Oh, hello, saa, hello.
Yes.
Hey, uko salama?
Ndiko salama. Kuna shida?
Wow. Hakuna shida, ni kidogo kidogo tunazungumza, lakini kumbe tumefanya makosa.
Aha. Okay.
Yes, ilikuwa tuweke 1000. Lakini bahati mbaya mdomo imeteleza, tumesema 5000.
So tunaomba mnyonye 4000 yenu.
Ah, nyamaza. Pius nyamaza. So we are just wondering kama if there's something you can do kwa sababu sasa hatuna, lakini nitarudi niwalipe. Naomba munikopeshe.
No, unajua sisi wenye tunakopa sana sana ni hao wenye town service matatu wanaweka mafuta jioni wanalipa, ama watu wa mizigo wanapeleka mizigo Nairobi. Bro, sisi kidogo hatuwajui. Unajua sasa,
Sasa si hii ni kama matatu. Kwa hivyo nyinyi mnaekea watu wa matatu na watu wa mizigo mafuta bure, wanawalipa baadaye.
hapana, si bure bro, tunaweka baadaye wanatuma kwa till yetu ambayo haikati, ama pia wakirudi hivi wanatupatia. Lakini sasa nyinyi ni wasafiri bro, hatuwajui kidogo.
Ah.
Amujui Mkisii ni Mkisii?
Hamjui hawa vijana wanachekeshanga watu?
Tunajua Mkisii ni Mkisii, yes bro, lakini unaelewa biashara bwana, unaelewa biashara.
Lakini ni biashara. Haki haki. So si yes.
Tunawajua vizuri lakini biashara tu.
Lakini mimi sijaisikia bwana nini kama hii mnawekea watu. Kwani hii ni petrol station gani?
No, unajua tuna oh, hii ni Risam.
Resam. Hapa ni wapi?
Risam Energy. Hapa ni Hamaiga.
Hapa ni Amaiga.
Amaiga.
Si, lakini nimetoka Kegati, si hapa ni Kegati?
Ni Kegati ama Iga.
Oh, is related, eh?
Ama Iga.
Ukifika Kegati unafika Maiga, ukielekea Bobaracho ndio ufike town. Sasa
Na ndio maana watu ninaona wanapenda kuweka mafuta. Nimeona magari zinaweka mafuta na pikipiki.
Unajua tunasaidiana. Hiyo biashara ni kusaidiana. Huyu anapeana mawazo yake, huyu anapeana mawazo yake, tunashare pamoja.
Wow.
Ndugu zangu niko mateka. Ni nyinyi mtaniokoa.
Yes. So tuna because na inakaa nyinyi it's a new filling station.
Yes, a new filling
New filling station.
Petrol.
But I'm sure, hata wewe unajua hapa kujaisha mafuta.
Hapa nimeona nyinyi mnauza at least 2 shillings cheaper than watu wengine.
Yeah, we have 2 shillings discount ambayo sisi tunauza kama ni super, unaona tunauza chini na 159.
Discount. Nimeona na diesel pia ni ngapi?
No, 139.
Sasa mimi naomba kwa sababu mmenieleza hii kitu vizuri. Aki, kitu tuko nayo ni hii TV na TV haitawasaidia, na hii kwanza ni ile ya kitambo.
Bro, kwanza hii ni analog bwana, tutapeleka
Hamutapeleka. Si uturuhusu tu haki niende, nitarudi.
kindly, kindly bro.
Nitarudi niwalipe. Si ujitetee hata wewe ah.
Mimi hata nataka kuambia wasikuruhusu uende because wanaweza tulaani ukikataa kuwalipa, na mimi ndio nitaenda na laana.
Ni hivyo.
Sasa
Walipe tu.
Ni hivyo.
Walipe tu.
So lazima tulipe.
So bro, tunaomba tu ulipe.
itabidi mulipe, lakini mjue tunakuanga na offers hapa. Ukiwa na gari ukiweka mafuta, kama wewe ni customer wetu wa kila siku, kuna kadi tunapeana, kuna discount tunapeana. At the end of the month tunakupea kitu kidogo na wewe unaenda nayo nyumbani. Na pia mafuta ukiangalia tunapeana pia discount.
Hapo sawa.
Tunakaribisha wageni wetu.
Na mafuta ni safi.
Mafuta ni safi. Kama uko na gari, kama uko na gari ya Noah, kama uko na tipa, kama uko na gari za mzigo, tunakuwekea mafuta, unaenda ukishashukisha mzigo, unatuma pesa.
Ukilipwa ndio unalipa. Sawa. Nimelipa hii pesa Pius. Lakini let me tell you Pius, from my heart, shika pesa yenu.
Asante sana.
Nakwambia Pius, haki hivi. Ninagongesha hii gari kwa mti pande yako.
Asante sana, asante sana mkubwa.
Muniombee.
Asante.
Muniombee mti isiniue.